Eleza wito wake wa ushirikiano akiwasihi Wakenya wote kujitenga na ugomvi, chuki, migawanyiko na ukabila. Akizungumza wakati wa ziara yake ya kimaendeleo huko Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, Rais hakuwa mchache wa kukaidi msimamo wake wa mwaka jana kuwa hangejihusisha na handshake yoyote ile na upinzani, akijitokeza waziwazi kupigia debe serikali ya mseto.
Ati wanataka kutulazimisha ati tuwagawie serikali. Mimi nataka niwaulize jameni, mnataka tena serikali ile ya handshake ya kusumbuana na ukora na ujinga?
Angalau mwaka mmoja tu baada ya Rais William Ruto kuweka wazi hadharani kwamba hangeruhusu serikali ya nusu mkate machoni pake, Ruto amejitokeza paruanja hii leo na kuzidi kuisifia serikali ya mseto aliyolazimika kuitengeneza yeye mwenyewe akiungwa mkono na waliokuwa wapinzani wake.
Mimi nimesema tuunganishe hata serikali. Si sasa tuko na serikali ya broad based. Nimesema hata wale walikuwa upinzani wakuje tufanye kazi pamoja, kwa sababu Kenya hii ni Kenya moja, ama mnasemaje?
Sisi kule kwetu tumeamua ya kwamba tunafanya kazi na Mheshimiwa Rais, tunamuunga mkono kwa njia yoyote, leo, kesho na milele.
Sisi sote tuko ndani ya serikali, sisi sote tumuunge mkono rais wetu katika kuijumuisha na kuhakikisha Kenya inaongea na sauti moja.
Akizungumza katika kaunti ya Taita Taveta wakati wa ziara yake ya kimaendeleo, Rais aliashiria kuwa mwenye mkondo mbadala na wa hapo awali, akiwataka Wakenya wote kufuata kile kinachoonekana kuwa nyayo zake kwa kukumbatia umoja na ushirikiano.
Nawaomba tuungane jameni, tuwe kitu kimoja, tuache ugomvi, tuache chuki, tuache migawanyiko, tuachane na ukabila, tuungane. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja la Kenya.
Aidha, rais aliwakashifu vikali wanaozidi kuchochea ukabila, kauli ambayo iliungwa mkono na kiongozi wa wachache bungeni Junet Mohamed aliyemkejeli Rigathi Gachagua aliyetemwa nje ya serikali baada ya upinzani kujumuishwa serikalini.
Wale wote wanaabudu sanamu ya ukabila, tutawachana na wao. Sisi wote ni ndugu moja jameni. We are one people, one nation with a common destiny, the people of Kenya.
Hatuwezi kubali kufungiwa nje, kwa sababu sisi pia ni walipa ushuru kama wengine, lazima tupate haki yetu. Sasa mtu anakuja hapa anasema, oh, shareholders nyinyi hawezi kuwa hapa. Si tulinyorosha eh? Si mliona vile tulinyorosha eh?
Tendawili, tendawili. Mliona juzi mtu mwingine anabweka kule, anabweka tio, tumeweka mitego, nimeweka mitego kila mahali, hawezi kupenya, hawezi kuingia mahali yote. Tumeona hiyo jamaa Gachagua alikuwa kule kwa State House, ati ya baba mtego, ati hakuna mambo ya handshake, hakuna mambo ya nusu mkate. Ako wapi sasa Gachagua?
Huku serikali ya mseto ikiendelea kusifiwa na walioko ndani ya serikali kwa sasa, waliotemwa nje akiwemo Rigathi Gachagua sasa wanasalia kukashifiwa, swala kuu likisalia kuwa je, serikali jumuishi itashughulikia matakwa ya wananchi au hali itasalia tu ilivyokuwa?